Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Halmashauri ambayo imetuletea ni taarifa za kusikitisha, kwa sababu kama tulikubaliana kwamba ni ombi la wao kama halmashauri kurudisha mrejesho kwa waliotuma kwamba tusitishe masomo ya kuanzia darasa la pili mpaka la saba. Tuliwaambia hao darasa la nne ni mwaka wa huu ni mwaka wa masomo, mitihani ni mingi, na darasa la saba aina ya ufundishaji ya walimu imetofautiana. Leo utamtoa mtoto anaenda kwenye mazingira ambayo ni mapya, walimu wapya, mtoto kwanza haanze, sijui itakuwaje kwanza mpaka hapo ufaulu wa mtoto. Na shule hii, kituo cha shule ya msingi J.K. Nyerere, si kwamba kama wazazi tulilazimishwa kuleta watoto, tulikipenda ndio maana tulileta watoto hapa. Na pia hatuibezi elimu. Elimu bado tunaipenda, lakini kwa namna hii ni uchonganishi kati ya serikali na wananchi wake peke yake. Hichi ndio kitu ambacho tunakiona kwa sasa hivi hapa katika shule hii. Makubaliano ilikuwa ni 2025 ndio masomo yaanze. Yaani sisi tuondoe watoto 2025, 2024 sasa hivi watoto wasome kwanza. Waendelee na hao watoto wa chekechea na darasa la kwanza. Ndio tuliishia hapo. Wakasema watatuletea mrejesho. Mrejesho ndio huu, umekutana na kimemo ofisini kwa mwalimu mkuu, saini hapa, peleka mtoto shule ya msingi Kiboroloni, Kilimanjaro, Rau Primary, shule ya msingi Moshi Primary. Ndio walivyoamua wao. Kwa kweli, kwa mfano kama mimi na watoto wawili wako hapa, ni mwathirika, sijui nafanyaje. Kila shule utakayoenda sasa hivi ukimpeleka mtoto darasa la nne wanakuambia ni kipindi hili ni darasa la mitihani. Uwape matokeo kwanza yaliyopita mwanao ndio ampokee mtoto wako.
Kwanza kabisa nilikuwa nyumbani, nikapigiwa simu, nikaambiwa kwamba natakiwa Alhamisi kwenye kikao saa 8 mchana. Nikaja, nimefika shule. Nilichokikuta shule, kikao nilichokikuta ni kwamba naambiwa nijaze fomu, nichague na shule zilizopo ubaoni, mtoto wangu anahamishwa shule. Kwa kweli nimesikitika kwa sababu yani kwanza mtoto wangu ni darasa la 4, darasa la mtihani. Mtoto wangu kumhamisha shule ambayo nimechaguliwa hapo, kwa mimi binafsi kama mzazi nimeathirika. Vipi kuhusu mtoto? Anaenda shule nyingine, azoee mazingira, atafute marafiki wapya, walimu wamzoee, anafanya mtihani wa darasa la 4. Lazima mtoto atakuwa ameathirika. Kwa hiyo mimi nashangaa kama serikali ilipanga mikakati kweli ya kufanya hii shule iwe English medium, ni sawa. Ni jambo zuri, hata mimi mwenyewe nafurahia. Lakini swali la kujiuliza, kama walikuwa wameweka mikakati hiyo, kwa nini wasifanye hili jambo likaenda taratibu? Au wakwetu ambao wanasoma kawaida wangeendelea tu kawaida kama maoni yangu, alafu hao wengine wangetafutiwa. Hii shule ina eneo kubwa, wangejenga tu hata madarasa ya kuanzia hao, kwa sababu wameshajipanga na wameamua kwamba hili jambo shule yetu tunataka tuibadilishe iwe ya English medium. Wangejenga hata madarasa mawili ya chekechea na hilo darasa kwanza linaloanza ambalo wanaanza English medium. Kadri siku hao wenzetu watoto wa hao kwetu wanavyopungua na madarasa yanaongezeka, ina maana English medium wanaokuja wanaendelea kuongezeka hivyo hivyo.
Kwa majina naitwa Mwajuma Basi Nasombe, mkurugenzi mtendaji Manispaa ya Moshi. Kama ambavyo umehoji baadhi ya maeneo kuhusiana na uanzishaji wa shule za mchepuo wa Kiingereza. Ni kweli tuna shule ambayo inakwenda kuanza kwa mchepuo wa Kiingereza na shule hii inakwenda kuanza kwa muhula huu wa 24/25. Kwa muhula huu wa 2024 tunakwenda kuanza kuanzia Januari, ambayo shule itafunguliwa tarehe 8 mwezi wa kwanza kama ambavyo shule zingine zinafunguliwa, na shule hii itakwenda kufungua ikianza na mchepuo mpya wa Kiingereza. Kimsingi sio kweli kama jambo hili limekuwa ni ghafla. Jambo hili ni mchakato wa muda mrefu, na mchakato huu wazazi walishirikishwa kwenye vikao mbalimbali. Kikao cha mwisho cha wazazi kilikaliwa tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2023, ambapo wazazi walitaarifiwa rasmi juu ya azimio au kusudio la manispaa kwenda kuanzisha shule yake binafsi yenye mchepuo wa Kiingereza. Na uanzishaji wa shule hii una faida nyingi.
Una faida nyingi kwa sababu wapo wazazi wanatamani watoto wao kwenda kusoma kwenye shule hii zenye mchepuo wa Kiingereza, lakini kutokana na ada ya shule zetu hizi za private wazazi hao huwa wanashindwa. Lakini shule zetu za serikali zenye mchepuo wa Kiingereza ada zao ziko zaidi ya nusu au unaweza kusema takriban nusu ya gharama ya kawaida ya shule zile zingine za watu binafsi. Tayari tumepata kibali kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, barua yao ya kibali ya tarehe 11 mwezi wa 12 ambayo imetupa fursa na kibali, na kibali hiki kinaeleza wazi kwamba shule ile imekuwa sasa rasmi kuanzia siku ambayo wizara imetoa kibali kwa tarehe 11 mwezi wa 12 kwamba shule ile kuwa ya mchepuo wa Kiingereza. Idadi ya wanafunzi tulionao kwa shule ambazo tutawapeleka, kama kutakuwa na deficit, sisi tutakuwa responsible ku clear hizo deficit. Lakini kwa sasa tunapowapeleka wanafunzi tunawapeleka na walimu wao. Kwa changamoto ile ambayo wanazungumza kuhusiana na walimu watajifunzaje, hiyo haitotokea.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.